Miaka 60 nimeona bodaboda wale walikuwa zaidi labda 1000 airport. Wamekuja hawajapewa mafuta zaidi ya bendera. Sikiliza bodaboda, wakati nyie mnanipokea kwa shangwe, mimi moyo wangu ulikuwa unahuzunika. Bodaboda sio ajira, ni umaskini unaopitiliza. Hamwezi kuwa mnafanya biashara ya kukimbiza upepo, hamtafika miaka 50, mtakufa na limoja. Solution ya maisha ya bodaboda yenu haiwezi kuwa bodaboda. Bodaboda sio ajira. Unaona kabisa kuna mjinga anapita, anasema jamani, tukae na serikali vizuri, sisi bodaboda. Hiyo ni ajira ya laana, ikemeeni. Hamwezi kufanya ajira ya kukimbiza upepo shilingi 7,000 kwa siku. No man, hapana. Na nyie mnaunda vikundi vya kurasimisha umaskini. Lazima muunde vikundi vya kujiondoa katika umaskini huo uliopindukia. Hamwezi kuwa mama zenu wanauza vitumbua, baba zenu wanauza mikaa, wake zenu wanapanga nyanya barabarani, alafu wewe uko bodaboda, mtoto wako anasoma shule ya kata. People story ya makamanda. Hii nyie ni maskini. Wewe ukiwa ndio bodaboda ni maskini. Eti jamani, sisi tukichaguliwa tutawainua bodaboda. Man, tuwainue bodaboda, tutawaondoa bodaboda watoke kwenye kukimbiza upepo kwa 7,000 kwa siku, wapate kazi za maana za kuajiriwa viwandani na mashambani, wapate mikopo ya ujenzi, wapate mikopo ya ada za shule. Hiyo ndio serikali inapaswa kufikiri. Hapa ningekuwa na kipimo, 70% ya watu hapa mjala mchana. Nakwambia hamjala mchana. Akitokea jambazi hapa akawateka watu wote hapa hapa, ili kundi lote hapa, aseme kama sipati milioni na waua, labda Mbowe waokoe na Wajackoyah. Hakuna milioni hapa. Mmechoka. Nani kawachosha? Nani kawachosha? Umasikini haupangwi na Mungu. Umasikini unapangwa na chama kinachotawala. Nimekuwa Canada kwa miaka 2 na miezi 5. Nimechunguza kila kitu. Hao wanafanikiwaje? Mifumo yao ya kifedha inafanyaje? Kwa nini watu wote wana nyumba bora? Kwa nini asilimia Canada katika watu 10, watu 10 wote wana magari? Katika watu 10, watu 9 wana nyumba. Sio nyumba kama za Unga Limited ambapo mtu anaweza kaingia ndani na mkojo ama na kopo la maji. Nyumba kama za uzunguni. Nimegundua vyote hivi haviko katika wingi wa rasilimali, viko katika utawala bora na katiba na sheria ambayo imetoa uhuru na kuwapa watu na viongozi namna nzuri ya kufikiria juu ya maisha ya watu. Ile nchi ina baridi. Kuna baridi ikipiga ukikaa nje nusu saa unakufa. Hakuna mtu anakufa na baridi. Nyumba zote za system ya joto. Unajiuliza hawa wamefanyaje? Na mzungu ana figo kama yako, ana ubongo kama wako. Unaweza ukachukuliwa figo yako ikawekwa kwa mzungu. Kwa hiyo rangi yao sio chanzo cha akili. Chanzo cha akili ni kutafakari vyema. System mmekuwa nayo kwa miaka 60, maisha mlionao ndio haya. Ninashangaa hata wanapoita mkutano mnaenda. Ama bodaboda unaweka bendera ya Chama cha Mapinduzi, unakwenda kuonesha unaunga mkono chama, wakati ajira yako ni kufukuza upepo na mke wako ajira yake ni kuuza ngogwe barabarani. Nani amewaloga Arusha? People, tukiwaona mnakuja upande wetu tunasema hivi, tunasema hawa watu wameshachoka, wanatuona sisi kama tumaini. Na nawahakikishia viongozi wote hawa hapa, wote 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 wamepita magereza. Heche kafungwa, Msigwa kafungwa, Kila mtu hapa kapita magereza. Kila mtu, kila mtu. Mimi nimefungwa, mimi nimeenda polisi labda zaidi ya mara 150. Kabisa. Wote hao. Kwa nini wasiache? Kwa sababu wana wito. Arusha, kama niye mngekuwa wakamavu, Mbowe asingeenda magereza. Mimi nisingekimbia, Wenje asingekimbia. Kinachotupa shida kufikia malengo yetu ya kubadilisha nchi sio ukakamavu wa viongozi haupo, ni nyie hamjawa serious kutumia nguvu ya umma mlionayo. Lissu alipigwa risasi mkakaa nyumbani. Na ndio maana kuna watu wengine wanaamua kuunga juhudi, wanaona umma hauko serious. Misikiti haiko serious. Makanisa yako serious. Samahani wa wachungaji. Kanisa limebaki na kazi moja ya kukemea konyagi na wachungaji kushindana kwa magari. Wachungaji kuja hadharani kutoa cheki ya milioni 100 wakati nyumba anayomwabudia Mungu ya mabazi. Shit man. Ninatoa mimi nabii matoni milioni 100. Kabla hujatoa milioni 100 ili upate umashuhuri, mwekee Mungu kwenye nyumba yake tiles. Unaishije kwenye nyumba nzuri kuliko kanisa unalomwabudu Mungu? Mnafiki wewe. Huyo nitashughulika naye mimi nabii mkuu hivi karibuni. Naanza mikutano jimbo zima, nitashughulika naye. Na wakifanya mchezo tunafungua kanisa afu tunaita waumini wa njoo kaeni hapo na kitu kama. Kanisa la Mungu hamko serious. Kanisa likiwa serious nchi inabadilika kesho. Hakuna kiongozi wa serikali ambaye aendi msikitini, ambaye aendi kanisani. Na viongozi wa kiroho mna nguvu. Acheni kuwa wapambe wa serikali, kuweni wapambe wa haki. Nampenda sana Katimba pamoja na Sheponda. Kuna mashehe walikuwa jela. Kama kuna mtu amewapigiaga kelele nchi hii ni mimi, na mimi sio Muislamu. Leo nasikia wanaachiwa, wanaachiwa, nilikuwa naongea na Sheponda, wanaachiwa, wanaachiwa. Wenzao wanafungwa misikitini hawaongei. Wachungaji hawasemi. Angalia umaskini unavyopindukia. Nimekuja kusaidia hii kazi. Na hii kazi ya kubadilisha maisha yenu haitabadilishwa na rasilimali ilizonazo taifa. Switzerland ni nchi ndogo kuliko Tanzania. Ina rasilimali chache kuliko Tanzania, lakini inagawa pesa kwa Tanzania. Kinachobadilisha nchi ni fikra na sio rasilimali. Kampuni ya simu ya Apple, mtaji wake wa masoko ni sawasawa na GDP ya mataifa yote ya Afrika, kampuni moja. Elon Musk, tajiri mmoja, kwa sababu ya fikra, utajiri wake ni bajeti ya Tanzania ya karibu milioni miaka 300. Kwa shida sio rasilimali, shida ni akili. Na unafanyaje? Chama kilichowatawala kwa miaka 60, haya ndio maisha kimewapa. Kimewalazimisha hadi kufikiria umaskini umeumbwa na Mungu. Okay, sawa bana. Umekula? Riziki upangwa na Mungu bana. Acha uboya, kula sio ishu ya kula na kunywa sio kupangwa na Mungu, unapanga mwenyewe. Yaani Mungu atoke mbinguni aje kupangia msosi. Acha uboya men. Inshallah, Riziki bana, ukipata unashukuru, ukikosa unashukuru, ili mradi siku ipite. Acheni misemo hiyo ya kijinga inawafanya kuwa maskini. Eti nilikuwa naangalia YouTube, mnagaiwa majiko. Majiko. Nikafanya hivi. Hii ni Arusha, Arusha ile yangu ama kuna Arusha nyingine? Mimi hapa nimetoka Canada. Msimamo ni koma kamanda. Sije mkasema mheshimiwa tutampiga nyundo amekuja na madola. Mimi yani kutafutia uhuru nipige unywe na damu. No man.
Tena hapa ni kwa vile tu hapa tumekaa vibaya, tulikuwa tunachukua michango leo ya chama. Nakwambia jiko, jiko, yani miaka 50 60 ya uhuru, mke wako anapewa jiko la gesi. Baba nani? Yaani Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Yaani leo nimekutana na muujiza. Muujiza gani? Nimenunua ndege, ha? Jiko. Jiko. Jiko.
Muujiza gani umenunua ndege?
Jamani wananchi oye! Wananchi oye! CCM oye! Naomba tukutane, muunde vikundi vya kina mama, tuwape mikopo midogo midogo, maisha yenu yaboreke. Anakuja Ummy Mwalimu. Kikundi cha wamama 50 anawapa milioni 5. Alafu mnasoma risala. Mheshimiwa Waziri, kwa kweli Mwenyezi Mungu akubariki sana. Hichi kitendo chokifanya wakina mama wa Kirikabii wana milioni 5 wa mama 50. Wote nyie hapa mna vikoba nyie. Mna madeni nyie. Nakwambia nyie wote mna madeni hapa. Tena kuna mama hapa na vikoba zaidi ya 10. Barua bwana ananiambia, wapa hapa katikati mbele mbele. Huu maskini utaondolewa na chama mbadala, sio Chama cha Mapinduzi. Tunauondoaje? Katiba mpya hatutaipata kama nyie sio majasiri. Hicho nawahakikishia. Katiba bora hatutaipata kama nyie sio majasiri. Tunaipataje katiba bora? Mko tayari? Na sisi msikiliza. People, naomba nimalizie. Taongea zaidi kwenye mikutano mingine. Tafanya na nyie mkutano hivi karibuni soko kuu ama Kilombero tuongeze. Leo tume wageni wengi. Nasema nini? Nasema nini ndugu zangu? Nasema nini? Msiendekeze stori za ajabu.